Mtazamaji, maswali yanaibuka iwapo kutakuwa na uchaguzi mkuu mwaka 2027 baada ya mshauri wa Rais William Ruto kusema kuwa huenda serikali ya Ruto ikaendelea na utawala wake kwani uchaguzi hautakuwemo. Ila serikali inaweza kufaidika kwa kutoratibiwa upya kwa mipaka nchini ambayo huenda ukaathiri uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Grace Ng'ang'a ana mengi zaidi.
Kunaonekana kuwa na mgogoro wa kikatiba nchini kufuatia kutoratibiwa upya kwa mipaka nchini, suala ambalo huenda likaathiri uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.
And for sure, it's like there is a foreshadowing. You know, anybody who comes to from Rift Valley and becomes president, they normally don't rule less than 2 decades.
Haya yanajiri huku utata ukiendelea kuzingira uteuzi wa makamishna wapya wa IEBC baada ya mahakama kuu kuahirisha shughuli ya kuapishwa kwao. Tume ya IEBC tayari mwezi Mei mwaka huu ilielezea mahakama ya upeo kwamba kutofanyika kwa ukaguzi mpya wa mipaka huenda ukaathiri uhalali wa matokeo ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Kipengele cha 89(2) cha katiba kinasema kwamba IEBC itaratibu upya mipaka ya maeneo bunge kwa muda usio chini ya miaka 8 na si zaidi ya miaka 12 baada ya mara ya mwisho shughuli hiyo kufanywa. Uratibu wa mwisho ulifanyika mnamo Machi mwaka 2012. Kwa hiyo Machi mwaka 2024 ilikuwa wakati wa mwisho uliotakiwa kufanyiwa kwa zoezi hilo.
2 years to our general elections. In short, even if they go out of their way and they are done with this particular process, the best they can do is to finish it up at least a few months or weeks or even days to the 2027 general election. The outcome of that particular exercise shall not be applicable at all to the 2027 general election. Rather, it will be applicable to the subsequent election of 2032.
Hadi pale ambapo wabunge wataamua kurekebisha kifungu hicho cha katiba, kuratibiwa upya kwa mipaka nchini kutafanyika tu mwaka 2032. Yanajiri baada ya mmoja wa washauri wakuu wa Rais Ruto, Moses Kuria, kusema hakutakuwa na uchaguzi mkuu mwaka 2027. Matumishi yaliyojiri baada ya Rais William Ruto kusema hatakabidhi mamlaka kwa watu wasiokuwa na ajenda kwa Wakenya iwapo hatashinda uchaguzi huo. Maswali yakiibuka kuhusu nia ya serikali.
We cannot hand over to people hawana mpango. Ati mpango yao Ruto must go. Sasa Ruto must go itakusaidia na nini?
Tume hiyo inapaswa kujiandaa kwa uchaguzi huo ingali haina makamishna na mwenyekiti, licha ya Rais William Ruto kuidhinisha majina mapya. Hii ni kufuatia agizo la mahakama linalomzuia Jaji Mkuu Martha Koome kuwalisha kiapo. Grace Ng'ang'a, KTN.
Serikali ya kaunti ya Mombasa imetenga shilingi milioni 200 kwa ajili ya mpango